Ah, buda ni nini?
Ah, ni huyo jamaa sijui alikuwa ameweka funguo wapi, lakini si ndio hizi.
Alafu sasa kila kitu iko sawa msee.
Kila kitu iko sawa, nyumba nishatafuta iko sawa, iko seti. Sasa we client ako wapi?
Client unasikia ananiambia ati ndio amechukua cab.
Oh, ameshachukua cab.
Eh, unajua anafika hapa anytime. Mimi hata nishaanza kuogopa msee.
Sasa unaogopa nini na kila kitu iko seti? Kila kitu iko sawa, keja iko fiti, kila kitu iko seti.
Unajua saa hii mimi ndio jikoni ya hii chakula. Na unajua hii chakula ikitokea vibaya mimi ndio nitablamiwa.
Ngoja, na huo kwanza client tunamlipisha pesa ngapi?
Si kwani nilikuwa nimekwambia anasema ni 75. 75 hapo mimi nikujenge zako, 7500.
75,000 ama? Ah, 300 aje?
Wewe hebu acha mchezo. Na hii economy unaweza kosa kuchukua hiyo pesa.
Huyo mtu ametoka US kweli? Wewe unanidanganya wewe.
Ah, si US, ilikuwa SA.
Acha 75 nayo iko down, iko down.
Yeye aliniambia anatoka SA.
Hata unanipatia ngapi?
Mzee, mimi hapo nakujenga 3K Q bro. Na ni venye tu unakujua, otherwise mimi ningekujenga 500. Ni venye wewe ni muuri wangu.
So hiyo ni 3K hiyo kwanza. Akifika hapo hivi kwanza unanitumia hiyo mara hiyo hiyo kabla.
Si ndio hiyo sasa kwanza tunaenda tumpeleke kwa nyumba. Si nyumba wewe umesema iko sawa.
Iko fiti kila kitu.
Na anatoka kesho asubuhi.
Kesho asubuhi.
Si ndio?
Ah, hiyo iko sawa, hiyo iko sawa.
Wewe unaweza kataa 7500 na usiku mmoja na ni kitu hata hujasiginia.
Siwezi kataa, siwezi kataa, siwezi kataa.
Sasa si usikii hata.
Sasa si ni yeye.
Usikii ni yeye.
Ah, chukua, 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 chukua.
Yes, hello.
Hello.
Yeah.
Nimefika.
Oh, umefika?
Eh.
Sasa I'm coming for you.
Usiniweke sana aki. Sawa.
Bro, usikie amefika man, usikie amefika.
Ako sawa? Ashafika. Ah, fiti fiti hivi.
Sifanye aje.
Eh?
Cheki, wewe nikikuja hapa msee, wewe unajifanya tu you are my business partner. Sawa?
Haina noma, haina noma.
Hii kazi tumefanya miaka mingi.
Ah, fiti wewe muende.
Safi, acha nikuje.
Ah.
Yes, it's you.
Hi.
How are you?
Oh, ni wewe?
Yeah, call me Peter.
Haya. Ah, na mimi naitwa Shaz.
Yeah. Unaitwa Shaz.
Eh.
Venye na unakaa tu venye ulikuwa niliona kwa profile picture yako.
Eh?
Unajua mademu wengine sasa kuna venye wanakaanga lakini ukipatana na wao ground mambo ni different. Ha, otherwise, let's go meet my partner eh.
Aya. Aha. Sawa.
Ndio twende tuangalie nyumba.
I hope si mbali.
Si mbali, ni hapa tu, just a walking distance.
Sawa.
Yeah.
At least tumeharakisha.
Yeah,
I thought utaniweka hapo.
mi sikaangi sana.
Ha?
Sikaangi sana.
Eh.
Yeah, actually it's just here, ni hapa tu.
Eh?
You see the place looks nice.
Si mbali, this place looks nice.
Sasa hapa sasa mimi ndo huwa nafanya mikutano yangu with my business partners, mambo kama hiyo.
Ehe. Ah.
Actually kitu naweza kuambia ni ati you fallen on the right hands.
Aha. Mhm. I've fallen in the right hands.
Yeah.
Like no, sita regret.
Yeah. Hauta regret.
No regrets.
No regrets.
Okay.
Yeah.
Because mimi nakwambia nimechoka.
Umechoka?
I need somewhere to go shower.
Ni hapa tu. Ni hapa tu.
Lay my Oh, tumefika.
Yeah, actually you're so beautiful. Unasema you are from South Africa.
Thank you.
You want to compete with Kenyan girls?
Yeah. Aha. Hey.
Yes. Yes, my partner.
Ah.
Yes.
Ah, yeah, hi, hi.
Hi. We?
Welcome, welcome.
Mimi, I'm tired.
Yeah.
Eh?
I'm exhausted.
You're tired?
At least you guys have kept time.
Yeah, sisi tunakuanga hivyo.
Ah, yeah, you.
Thank you very much.
Tunakuanga hivyo. That is how we operate.
Hmm?
Yeah.
Yeah, that's how you operate.
You know, nimetoka airport direct.
Yes.
Eh.
I had to come here direct.
Eh.
Ah, yeah. Na si nilikwambia huyu client hatakaa.
Nilikuwa tu naogopa.
Ni mimi nilikuambia wacha kusema ni.
Oh, ni wewe uliniambia. It's like at some point tunajipatanga tunafikiria the same.
Eh. Because we overwork.
Yes, yeah,
Eh?
We overwork.
sometimes we overwork, yeah.
Eh.
Yeah.
So, amekuambia kuhusu ile biashara unataka tukuorganizie.
Me? Eh, yeah.
Yeah, ashajua ni nyumba ishapatikana, yeah.
And
We deal with businesses, mambo ya manyumba.
uh-huh.
Yeah.
So hata sio wewe peke yako, hata wazungu kutoka Israel, wengine wanatoka huko Johannesburg,
Mm-hmm. Mm.
Bas.
Mm-hmm.
wengi what
List ni kubwa, list ni kubwa. Tukianza kuambia saa hii tutamaliza jioni. So haina haja.
So you people ni watu trustworthy.
Ah, vibaya sana. Si ulize huyu.
What a guy. Trustworthy.
Hii kazi tumefanya miaka 4.
In fact hata dictionary inafaa kubadilisha hiyo trustworthy, watafute jina ingine wanaweza tupatia cause we are beyond trustworthy.
Bana. Hata si miaka 4, ni miaka 5 actually.
Yeah, miaka 5.
Ni miaka 5.
Unajua watu siku hizi wana scam sana.
Hiyo tunajua, hiyo tunajua.
Hiyo
Na in fact mpaka hii town scammers wako.
Mhm.
Sana.
Mhm.
You should be counting yourself the luckiest person on planet Earth today.
I know.
Na ukitaka kujua scammers ni watu wanaongeaga sana. Si
Yeah.
Eh.
unasikia sisi hatuongei sana.
Eh, nyie
Yeah.
So scammers
hamuongei sana.
Scammer kwanza hata akupeangi time ya kuongea, anafanya tu umsikize tu juu anataka usikie kitu anasema sana.
Sana.
Sana sana nataka yeye.
Eh, hapo ni ukweli.
Alafu huwa wana exaggerate. Unaweza sikia wakikwambia ati wanajuana na watu kutoka Venezuela. Hakuna nchi inaitwa Venezuela.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hata ukiangalia kwa map ya dunia.
Venezuela si ni maua.
Venezuela.
Venezuela ni
Ni Cocomelon wewe.
Oh, ah, yeah, zinakwambia ni kama tunafikiriaga the same eh.
Tunafikirianga.
So,
Sasa
I hope kila kitu iko ndani. Si ndio?
Kila kitu iko ndani eh, kuna hadi
Yeah.
Kuna hot shower.
sufuria ukitaka kupika nini?
Kila kitu iko, mpaka mwiko,
Kila kitu iko. Mpaka mwiko, vijiko,
Eh.
vijiko, kila kitu.
Na shower, is it hot? Because actually I can't shower
Kuna hot na cold, si ndio?
Kuna zote, kuna short, kuna hot na kuna warm na kuna cold.
cold. Ah.
Unajua sasa huyu ndiye alikuwa na organize hiyo nyumba. In fact, acha nikwambie ile bahati uko nayo.
Eh.
Hiyo nyumba ilikuwa booked last week by some people. Lakini juu wewe ulikuwa umeibook. In fact, leo asubuhi kuna mzungu alikuwa amekuja.
Mm-hmm.
Tukamwambia rudi.
Rudi kwa sababu
Leo tulisema wacha aseme ni racism.
For real.
wewe unakuja.
Kwa sababu wewe unakuja.
Alafu uko na bahati sana kwa sababu watu wenye umekaa nao hapa ni watu ambao wamefanya interior design.
Yeah.
Eh?
So vitu za nyumba tunajua everything venye zinafaa.
So you're professional.
Bas. We are professionals when it comes to that sector.
Hey. Hey. Ah.
Now I'm eager to see the house.
You eager to see the house?
Ah, no problem, no problem.
Yeah, but before we go,
So mshaongea mambo ya bei.
Bei tulikuwa tushaongea na
no, bei
On ile
sasa
discuss.
tulikuwa tushaongea hiyo sasa wacha nikwambie, unajua mimi nilimcharge hivyo juu unaona she is a young lady mwenye anajituma, unaona, she is like a sister to us, unaona.
oh. Oh, ah, yeah.
Sasa venye ningetaka sister yangu alipishwe ndio pia tulikulipi si nilikwambia.
Ndio sisi hiyo hiyo.
Yeah, it's a fair price considering vile mnaisema ni fair price.
It was a, yeah, na hiyo place iko na security, iko na maji, jua hata unaweza anua uanue depending na unataka aje.
Na plus ni durable, durability. Yeah.
Unaweza kaa kaa huko ukitaka.
Okay.
So tunaenda kumuonyesha ama
Before we go, I wanted you guys to order something to eat.
Ah!
Ah, tuko sawa.
Oh, mko sawa?
Unajua sasa sisi tunakuanga watu wako busy.
Unajua you've done a very good work and that's the only way I can appreciate you
Bas.
Sasa no.
guys.
Lakini thank you for that. Thank you for that.
Just keep your thank you, keep your nini, your generosity, ukae nayo.
For now we are busy men.
Nikae nayo.
We are busy men.
Alafu unajua sisi we need to be a little bit professional. Sasa client akishakuja ati tushaanza kukula lunch yake, hiyo nayo haikai professional.
Ona hiyo ni misbehavior, hiyo ni table manners.
Enyewe hiyo ni
Hiyo ni table manners.
Very unprofessional.
kumisbehave, hiyo ni kumisbehave.
Yeah. Sasa si we can go, tumpeleke kwa nyumba and then atafanya payment.
Yeah, because I'm tired. I do payment right now.
No, tutafanya payment tukishafika. Unajua hatuwezi taka ulipie kitu haujaona.
Enyewe nyinyi ni watu genuine.
Bei ni kuguza na kulipa.
Na kuona.
Na kuona.
Enyewe mko genuine. Kama mkubali pesa before, you're genuine people.
Yeah, very genuine. Si tunalipangwa on delivery. Yeah, payment on delivery.
Sawa, see, because I'm so tired, we can go see the house.
Yeah. Ah, yes.
Yeah, we can go,
Yeah.
Actually we can.
we can. Yeah, we can.
It was nice. That business is going inaivana saa hii tu.
Choka.
Hey, kutuliko. Hata actually just a walking distance. See you see.
Si mbali.
Si mbali.
You not struggle.
You will not struggle.
Me, I just want to rest.
Ah, haina shida.
Ah, no problem. You are going to rest. Resting.
Unajua huku sisi tunasema kupumzika ni kwa kaburi, but we'll make you rest.
Yeah,
Otherwise, madam, welcome to Kenya. Si unaona hata serikali venye imetengeneza barabara.
Huku ni mbali yaki.
Ah, si mbali.
Si mbali.
Sasa ni barabara gani imetengenezwa huku?
Hapa. Si.
This is one of the best roads here in Kenya.
Hata I didn't know that it's this far.
Ah, si mbali.
Hapana, si mbali.
Ni wapi from here? Ni wapi?
Tunapiga kona zingine sita alafu tushuke hivyo.
Si ni kona tu sita alafu tushuke hivyo.
Sita.
Peke kona lakini ni kona ndo.
Hatuwezi chukua cab.
Ah, huku hakuna cab.
Huku sasa sinaona people are just walking.
Huku ni walking nini?
Eh, ungeniambia ni mbali.
Ni
I'm tired.
Eh, tired?
Eh.
kona ulikuwa mbali aje?
Si mbali, si ni hapa tu chini.
Mzee, na wewe ulienda kutafuta mbali kwa nini?
Lakini tunatembea sasa, si ni penye nilipata nyumba ama ulikuwa unataka nitafute wapi?
Madam, ni hapa tu, ni hapa tu chini hapa tu.
Tuendelee tu, tuendelee tu.
Eh, na ni mbali.
Ah, tumefika sasa.
Huku ni
Place yenyewe ndiyo hii.
Si mbali.
Sinaona hakukuwa mbali, ni wewe ulikuwa unachoka.
kwani ni ploti?
Eh?
Eh?
Ah, si.
Ah. Hapana, Airbnb za huku zinakuanga hivyo.
Sasa yako ndio hii, wacha tukufungulie.
Yako ndio hii. Unajua sasa venye nilikuwa nakwambia zimebukiwa zote.
Aha.
Unacheki? Sasa hii yako unasikia tumeiweka.
Hiyo iko available.
Ndio ikungojee wewe mwenyewe. Welcome.
Eh, let me see.
Eh.
Hey.
Kwani ilikuwa mbali?
Hey.
Eh?
Huku hata vyombo hazijaoshwa.
Ai.
Ah.
Vyombo hazijaoshwa.
Hivi
Na ni tabia ya wazungu. Tabia za wazungu akia.
Ni mzungu mwenye alikuwa.
Na huyo mzungu na hata hakulipa pesa yote.
But tutashughulikia.
But tutashughulikia tu, tutashughulikia.
so mtaosha ama mnatuma mtu aoshe? 'Cause I can't pay for a house yenye vyombo ni chafu.
What we are going to do, tutatuma mtu atakuja kuosha. Tutatuma mtu.
Tutatuma mtu baadaye.
But in the meantime before akuje si utakuwa umenini.
Yeah. Umerelax,
Hata ni
Umerelax.
umerefreshen.
relax kwanza, hata nimechoka.
So see you are going to pay as we go look for someone who is supposed to come and wash ama.
Yeah. You see, you are ready to pay anytime, si ndio?
By the time mnafika huko nje nitakuwa nishatuma.
Si.
Si namba ni the same number?
Oh. Yeah.
Hiyo namba yangu.
Ni ya huyu.
Okay.
Yeah.
I am the cashier. Mimi ndo huwa na deal na finances. Ana deal na mambo na management nini nini.
Yeah. Connections na nini.
Oh,
Itatoa Wamso Peter.
sawa.
Wamso Peter.
Sawa.
Sawa.
Haya, asanti.
Okay, hizi ndio funguo in case.
Haya.
Acha tutafute mtu.
Wacha tutafute mtu.
In case of anything,
Ni sawa.
Just holla.
Alcohol.
just holla us.
Holla.
Haikai vibaya sana hata kama ni plot.
Holla. Yeah. Ah, sawa, sawa. Si plot ni Airbnb. Okay.
Ni Airbnb. Airbnb.
Wewe na wewe bana, hii. Ni hakikisha ametuma wewe.
Si anatuma msee. Hawezi kosa kutuma nako kwa nyumba yetu. Buda, umeona venye hiyo biashara imeiva haraka msee.
Hiyo biashara iko nini? Iko sawa.
Na ni nini ulikuwa unashi?
Lakini kwani hajatuma pesa wewe si?
Sitakwambia anatuma ni nini.
Si kwanza tunaendelea aje na hatujui kama atatuma ama hatatuma. Kwanza confirm bana.
Anatuma saa hii, bado haijaingia lakini inaingia.
Alafu kuna kitu yenye si uko sure. Itakuwaje 30% ya 7000 ni 3000? Wewe uone
Si kwani ulisomea shule wapi?
wewe unataka kunichota wewe. Hebu tucalculate, tunafaa kucalculate hiyo do.
Si ushike ukakile, unajua saa zingine unaona ni kama nakupimaga akili.
Wewe unataka kunienjoy sana. 30% ya 7005.
In fact kama ni excess, yes, itabidi sasa nikupatie hiyo 30%. Juu mimi hata nilikuwa nimekupatia hiyo 3000 friendly. Sasa juu umeamua tucalculate, wewe calculate.
Si mambo ya Freddy hapa ni
Wewe calculate.
si ndio huyu ametuma Josephine Nyakio 20,000.
Ai, ametuka 20, ai, huyo hapana, huyo si huyo, si huyo, huyo si.
Hapana, ni huyo, ni yeye.
Hapana.
Si alisema, mimi najua alisema anaitwa Josephine, kwani si alituambia jina?
Wewe si usikize nikwambie, si yake inafaa kukuja 7500. Huyu ni mzee mwingine alikuwa na 10 yangu amenilipa.
Wewe kijana unataka kunienjoy wewe. Acha niende ni confirm wewe, acha niende ni confirm.
We, cheki, we, oya, bro.
Hello?
My lord, I wonder.
Kwani uko wapi? Si ukuje hizi vitu tubebe walai. Aki walai, hebu harakisha.
I wonder.
Uko? Au una bo sasa. Harakisha msee. Sasa?
Hey, poa.
Nilikuwa nauliza, unaweza kuwa unajua msee wa tuktuk mahali?
Ah. Msee wa tuktuk wa kufanya nini?
Nataka nibebe hizi vitu, nataka kuhama.
Ah, unataka kuhama? Kwani hapa ni kwa nani?
Ni kwangu.
Check you dem. Hapa ni kwangu.
Si ni kwangu.
Oh, so mmeshikania na KK mniibie.
Kiki ni.
Unajua nilipea KK hii keja akuje sleepover. Kumbe mmeshikania mkuje mniibie, si ndio?
Ai.
Mpaka laptop yangu nilinunua na sweat yangu, si ndio? Wewe ni nani wewe?
Sasa mbona una shout?
Kuja, kuja. Oh, ni huyu msee wa nduthi ulikuwa unangoja. Msee wa sijui ni tuktuk kama ni nini.
Hey, madam.
Hapana, mimi si
Kwani mbona unatoa vitu?
Huyu ni nani?
nilikuwa
Si. Mbona unatoa vitu?
Unajifanya uelewi.
Ngoja.
Unajifanya uelewi. Buda nakusaidia na keja sleepover, wewe unataka kuuza vitu zangu na huyu demu wako, si ndio?
We, madam, mbona unachukua vitu? We.
ni
We bro, si ulikuwa umeniambia huku ni kwako.
Wewe ni nani wewe?
Bro, we wacha nikuulize wewe. Kwani unaniletea mtu mwenye ametoka USA ya Githurai?
Wewe hebu ngojeni kwanza.
ngoja, hii si Airbnb
Ya BNB gani hapa ni kwangu?
Kwanza
na
Sasa wewe
umetuma pesa.
mmeniscam.
mzee ulikuwa unanidanganya, si ndio?
Umetuma pesa ngapi?
Wewe acha mchezo wewe kwanza.
Unaniuliza story ya pesa na mnani scam.
Cheki, wewe acha mchezo, acha mchezo.
Sasa hebu ngoja kidogo, hebu ngoja kidogo. Juu hapa ni ati.
Nirudishie 20K yangu, nirudishie pesa zangu.
Hebu nani ametoa hizi vitu nje?
Na
Tukurudishie na wewe ni mwizi.
20K.
nimezikapata hapa.
Usiniite mwizi, pia wewe ni mwizi.
Sasa wewe ni mwizi, si ndio?
Unaniita mwizi na wewe ni mwizi. Si umeniibia.
Wewe umeanza child abuse hapa.
Ni vile mimi naiba vitu zinaonekana.
Child abuse gani? Huyu jamaa ndiye ameniletea customer mwizi.
Aya, customer wa kufanya nini?
Usiniite mwizi.
So mlikuwa mmeshi, so mnajuana nyinyi wawili, si
Nyinyi ni scammer.
Kwanza wewe ni nani?
Huyu jamaa.
Wewe kwanza nirudishie pesa yangu before uniite mwizi pia.
Mimi hebu kwanza before kurudisha pesa kitu sikuishi.
Ah! Ngoja, ukirudishiwa ile pesa yako, wewe nilikupea keja ukuje upige biashara hapa.
Wewe ni scammer.
Goja.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, mnielezee chenye kinaendelea hapa saa hii.
Goja, goja, goja. We kwanza, we hata una machungu. We una machungu.
Wewe unasema wewe mzee, hebu nipatie simu yangu.
We yako ni 200. We yako ni 200.
Nini?
Nakupatia simu yako na wewe unajua vizuri sana wewe ndio ulikuwa umesema ati ni 20K hapa na unafaa kunipatia 3K na umelipisha 20K na unanipatia 3K na tunafaa kulipa
Ah, wewe mzee, wacha mchezo.
20K
20K.
Nirudishie 20K.
gani? 20K gani?
Huyu jamaa ni mkora.
Hawa wasee wameniambia hii ni Airbnb na wakanilipisha 20K.
Wewe unaniambia ni mkora nini?
Nirudishie
Unasikia?
We.
20K.
Unasikia?
We.
Wewe ngoja hebu nikuulize wewe juu unasema ati urudishe 20K yako. Wewe si ni kuiba ulikuwa unaiba.
Eh, tumia kwanza.
Ah, usiniite mwizi, pia wewe umeniibia.
Wewe si unatupatia 20K ndio uibe vitu za nyumba.
Wewe, wewe, kwa nini urudishie vitu zangu huko?
Wewe nimekushika wewe, nimekushika wewe, nimekushika
Wanirudishie pesa nikurudishie vitu.
Wewe kwanza
wewe.
Wewe toka sana wewe.
si pia wewe umeshikwa, si pia wewe umeshikwa.
Cheki.
Nirudishie,
Wewe, cheki kuja hapa. Ongea na huyu dema arudishie vitu zangu hapa.
Mimi nilikuwa na hacho tu.
unirudishie pesa nirudishe vitu za wenyewe.
Si unajua mimi hata venye naona hapa ni kama ni kila kitu ni mwizi. Tumepatana sisi wote, si ndio?
Wenyewe ni mwizi. Juu hata wewe ni kama hii nyumba ulipangi rent.
Hii nyumba hata si ya huyu mzee.
Nini nini na kama sio yangu. Na kama sio yangu si
Ah, sasa
Sasa wewe mzee ati hebu kwanza tuambie ulikuwa umedanganya huyu mzee aje.
Sasa
huyu mimi alikuwa ameniambia atanipatia keja nimpatie 200 nikuja sleepover.
Unasikia? Unampatia 200 na ninakupatia 3K.
kia huyu 200 kwa dhao tatu.
Wewe ni mwizi.
Hakuna, sijui ni Morio.
Lakini unasikia wewe na wewe ulikuwa unapewa 20K hapa na unanipata kunipatia 3K, 3K out of
Lakini pia wewe umeniibia.
Na huyu anatupatia ati 20K alafu aibe vitu zote za nyumba.
20K, 17.
Wewe kwanza, wewe goja hivi.
Ai, sasa si hiyo 20K
Wewe nisaidie kurudisha hii.
Wewe mbona wewe unatudanganya umetoka majuu, si ndio?
ingejirudisha. Wewe pia wewe ushaiona mtu ametoka majuu na wewe na usinitusi.
Wewe ati majuu. Hii sura inakaa majuu hii. Wewe ni mtu umekaa Kenya sana.
Usinitusi wewe na wewe.
Wewe nipatie simu yangu niende.
Lakini hiyo 20K unajua ingerudishwa na hizi.
Ah.
Wewe uache mchezo, mtoka hapo uende.
Lakini tulikuwa umechuniwa kwanza, si unajua.
Ai, unanitumia?
Enda uoge, wacha mchezo.
Ni kutumia nini?
Hizo pesa tunakula lunch.
Eh, twendeni tukule lunch.
Twendeni tukule lunch bana. Turudishe hizi vitu twende tukule lunch.
Unarudisha.
Ai, ni lunch?
Si ndio?
Ah, tuacheni tu hapa nje.
Ah, kaa lunch zikuishie.
Ni lunch? Nini? Tuacheni hapo tu nje kali lunch.
Twendeni, twendeni.
Nichukue bag ama niache tu hapa?
Twende wewe, wewe.
Ah, acheni tu, iko tu sawa hapo. Ah, kama ni lunch itaweza.
Mnakula nini? Lakini.